Tufungue Biblia zetu katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 16. Wafalme wa Kwanza sura ya 16, tutaanzia hapo lile fungu la 29 tunapomalizia kufungua Biblia zenu. Basi neno la Bwana linasema, Wafalme wa Kwanza ni Agano la Kale, usije ukaenda Agano Jipya. Neno la Wafalme wa Kwanza sura ya 16 fungu la 29, neno la Bwana linasema, Ahab mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 38 wa Asa mfalme wa Yuda. Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22. Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliofanya nini? Waliomtangulia. Fungu la 31, ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebel binti Ethibaali mfalme wa Wasidoni, akaenda akamtumikia Baali, akamsujudia, akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Ahabu akaifanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Sasa tunaweza tukatulia hapo kidogo na sasa tuombe. Baba mwema, Mungu wa mbinguni, tunakusihi kwa neema yako ukanene nasi kwa sauti yako ya upole, sauti yako inayofundisha, sauti yako inayookoa, sauti yako inayoponya, sauti yako inayotuungamanisha na mbingu. Utende sawasawa mapenzi yako kwa utukufu wako, ili sisi watoto wako tunaoisikia sauti yako na neno lako likisomwa na likihubiriwa kwetu, ikalete uponyaji katika mioyo yetu, kwa jina la Yesu, amen. Ahabu alikuwa mtawala wa Israeli, ufalme ule wa kaskazini. Wakati wana wa Israeli wanaingia Kanaani, yaliingia makabila yote 10. Makabila yote mangapi kanisa? 10. Na mfalme wa kwanza alikuwa ni nani? Mfalme wa kwanza kutawala Israeli yenye makabila 12 alikuwa ni nani? Sauli. Mfalme wa pili alikuwa ni nani? Daudi. Na mfalme wa tatu alikuwa ni nani? Suleimani. Lakini Suleimani alifanya dhambi mbele za Bwana baada ya kuwapenda wanawake wa mataifa. Na hivyo Bwana akamwambia ya kwamba sasa ufalme wa Israeli ungegawanyika katika makundi mawili. Na hivyo Suleimani alipofariki akaacha ufalme ukiwa ni mmoja wenye makabila 12. Na baada yake akatawazwa kijana wake kutawala Israeli ambaye anaitwa Rehoboamu. Na wakati wa utawala wa Suleiman kuna kijana mmoja anaitwa Yeroboamu ambaye walipishana na Suleiman akakimbilia Misri. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu huyu alikutana na nabii Yeroboamu akaambiwa Bwana atakupatia makabila 10 na wewe utakuwa mfalme wake. Na zile habari Suleiman hakuzipenda, kwa hiyo akajenga uadui na Yeroboamu. Yeroboamu akakimbilia Misri. Sasa baada ya kifo cha Suleiman, Yeroboamu akapewa taarifa kwamba Suleiman amekwisha kufa, hivyo Yeroboamu akarejea Israeli. Na aliporejea Israeli, yale makabila Ya Israeli yakaenda kwa mfalme Rehoboamu. Na walipoenda kwa mfalme Rehoboamu, wanamwambia hivi, baba yako alitutesa sana, na hivyo tunakusihi utupunguzie nini kongwa ambalo baba yako alitutenda. Rehoboamu akawaambia, basi nipeni siku 3 halafu mtarudi. Na alikuwa na nia njema ya kwamba shauri hili ni kubwa, sipaswi kuliamuru peke yangu, imenipasa nitafute ushauri. Na hivyo akawaita wazee wa hekima. Yaani wazee mlioko humu, natamani katika fundisho hili muelewe nafasi zenu kama wazee. Kwa hiyo akawaita wazee wa hekima waliokuwa wanakaa katika nyumba ya baba yake Suleiman ili wamshauri. Na wale wazee wakamshauri tu vizuri, wakamwambia, hawa watu watendee wema ili wakutumikie. Ushauri mzuri kabisa wa wazee. Baada ya pale akasema, sawa, nimewasikiliza wazee. Akasema, ngoja niwaulize tena generation Z, niwaulize vijana. Akaita vijana akawauliza. Vijana wakamwambia, sasa mzee, inabidi hawa watendee zaidi alivyowatendea baba yako. Huo ndio ushauri wa vijana, lakini sio vijana wa Makulu. Kuwa makini sana unapochukua ushauri wa vijana. Na Biblia haijaandika kwa bahati mbaya. Kuna ushauri wa vijana, kuna ushauri wa wazee. Alipochukua, akaamua kuchukua ushauri wa vijana. Baada ya siku 3 wakaja. Walipokuja akawajibu kulingana na ushauri wa vijana. Na alipowajibu kulingana na ushauri wa vijana, ufalme wa Israeli ukagawanyika. Maana ule ushauri haukuwa mzuri. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba hata kanisa la Bwana leo linahitaji wazee wa hekima ambao watasimama kwenye nafasi zao kama washauri kwa vijana, wazee wa hekima ambao hao wazee wanaweza wakamfuata mchungaji wakamwambia, mchungaji, wewe ni kiongozi wetu wa kiroho, lakini sikiliza, huu ni ushauri wetu kama wazee katika mustakabali mpana wa kanisa la Bwana. Fanya 1, 2, 3, wazee wa hekima. Lakini kama wazee nao wakianza kuishi kama vijana, vijana tukachukue wapi ushauri? Maana utashangaa wazee wa kike ambao tulitamani ndio wawe nuru na washauri wakubwa kwa vijana wa kike kanisani, nao wanavaa, wanatembea, wanaishi kama vijana wadogo. Nani atamfunga paka kengele? Wakati vijana wa kike wanavaa nguo za hizo hapo, wazee wa kike nao kanisani nao wanapiga mchuchumilio. Nani atamshauri mwenzake? Maana uzee ni hekima. Wakati vijana wa kike kanisani wanapambana na mitindo ya ulimwengu kabisa, wazee wa kike nao kanisani nao wanapambana na mitindo ya ulimwengu, hawataki kuzeeka. Nywele zikiota nyeupe kidogo zinabadilishwa rangi. Uzee sio laana, uzee ni hekima. Wazee wa kiume nao basi, kanisa la Bwana linatamani kuwa na wazee wa kiume ambao nao watakuwa mbaraka na washauri wakubwa kwa vijana wa kiume katika mienendo, katika tabia, katika usemi, katika kila aina, katika kila nyanja ya maisha. Lakini kama wazee wa kiume Familia zao wanahangaika na vibinti vidogo vidogo vya chuo kikuu cha Dodoma. Nani atamshauri mwenzake? Maana wanakutana chobiko. Wito wangu asubuhi hii, wazee, rudini kwenye nafasi zenu. Mkirudi kwenye nafasi zenu, kanisa la Bwana litapona. Maana kuna wakati wewe ni mzee, ukimfuata binti kumshauri, anakuangalia, alafu anasema atengeneze kwanza mambo yake afu ndo aje kunishauri. Wazee, rudini kwenye nafasi zenu. Maana kama Rehoboamu angechukua ushauri wa wazee, taifa lisingegawanyika. Sasa ameacha ushauri wa wazee, amechukua ushauri wa vijana, taifa likagawanyika. Sasa taifa likagawanyika. Lilipogawanyika, Yeroboamu akatawala kaskazini, makabila 10. Makabila mawili yaliyobakia yakawa chini ya Rehoboamu mtoto wa Suleiman. Sasa Biblia inasema ulipofika utawala wa Ahab akafanya akatenda maovu kuliko wote waliomtangulia, na inasema kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamuoa Yezebeli. Kosa kubwa zaidi. Sasa nataka niwaeleze kidogo ni yapi yaliyokuwa makosa ya Yeroboamu. Yeroboamu alipotawazwa kuwa mfalme wa ufalme wa kaskazini, yeye akaona kwamba watu kama watakuwa wanarudi Yerusalemu kuabudu, iko siku watampindua, wataungana na Rehoboamu. Sasa ili wasirudi Yerusalemu kuabudu, akaamua ajenge mahekalu. Na akajenga mahekalu mawili, moja akalijenga Bethel, lingine akalijenga Dani. Na yale mahekalu akatengeneza ng'ombe wa dhahabu wawili, ng'ombe mmoja Bethel, ng'ombe nyingine Dani, ili watu wa Bwana wasirudi kumwabudu Mungu wao wa kweli, wafanye ibada kwenye hayo. Hili lilikuwa ni kosa kubwa sana mbele za Bwana. Sasa Ahabu alipoingia akaendeleza makosa yale yale ya Yeroboamu na wengine waliotangulia, ya kuendelea kuabudu miungu, kuabudu ng'ombe wa dhahabu katika madhabahu ambapo zilikuwa zimejengwa. Sasa alipomwoa Yezebel, mwanamke wa kimataifa kutoka Sidoni, huyu akaja na dini yake. Akaja na nini kanisa? Na dini yake ya miungu. Na akatumia nafasi hiyo vizuri ili kumuongoa Ahab aingie katika ibada ya mke wake. Suleimani alipooa wanawake wa mataifa, Biblia inasema walimgeuza moyo, akamwacha Mungu wake, akaanza kuabudu miungu. Na hapa ndipo tukifundisha vijana, tafuteni wachumba kanisani, halafu nyinyi ndio mnaanza kutuhubiri kana kwamba Biblia huwa inaandika inakosea. Tunaposema tafuta mchumba kanisani kama Bwana anavyosema, maana unaona Suleiman watu wakamgeuza, Ahab akaoa Yezebel, naye akaingiza ibada ya miungu. Lakini leo ukimwambia kijana, atakwambia pastor, unajua hata kule nje Yesu anasema analo kanisa, anao kondoo wake ambao sio wa zizi hili. Na mimi nawasikiliza vijana, nasema sawa, itisha wito, itisha wito, nijitoe. Maana umeamua kunihubiri sasa, umeamua kuihubiri Biblia. Biblia iko pale pale na ina visa vinavyoshuhudia wale ambao walisema ngoja, anao kondoo wengine sio wa zizi hili, wakaenda huko, lakini Biblia imesema matokeo yake sio mazuri, waligeuzwa mioyo.
Ni kwamba mke aliingia aolewe, alipoolewa akarudi kwenye ngozi yake. Sasa ndio hii ambayo Ahabu alifanya. Na kwa nini Ahabu anafanya yote hayo? Wakati wanaabudu sanamu kule Dani na Betheli, Bwana alikuwa bado anawatendea wema. Nilikuwa nasoma ule nabii nasema hivi, Bwana aliendelea kuonyeshea mvua. Kwa hiyo wanavuna, wanakula, wanaona neema na wanadhani ya kwamba ni Mungu wao Baali ndiye anayetenda. Yaani Mungu alivyo ajabu, unaweza ukakengeuka miaka 10 bado anakunyeshea mvua yake. Maana Mathayo 5 fungu la 45 anasema Bwana huangazia nuru yake waovu na wema, huonyeshea mvua waovu na wenye haki. Kwa hiyo Ahabu amekengeuka, na kama sio yeye tu, ameliongoa taifa zima la Israeli, limeongoka, wote wanaabudu Baali. Taifa zima. Taifa zima. Yaani dhambi ya Ahabu ikaleta madhara kwa taifa zima. Wakaendelea kuenjoy baraka za Mungu, wangali bado wako dhambini. Kosa la mtu mmoja anaitwa Ahabu limeleta dhambi kwa taifa zima. Kwa hiyo kosa la mtu mmoja kwenye kanisa la Bwana linaweza likaleta maumivu na uchungu kwa kanisa zima. Ukisoma Roho ya Nabii katika kushughulikia marudi inasema kosa ambalo litafumbiwa macho ndani ya kanisa linaweza likaleta uchungu na maumivu kwa kanisa zima. Lakini ni dhambi ya mtu ngapi? Angalia familia zinazoteseka kwa sababu ya dhambi iliyotendwa huenda na baba au mama, lakini familia nzima inaumia. Kuna wababa waliacha wake zao wakaenda kuchepuka, kujifurahisha nafsi kama alivyoenda Ahabu. Walivyoenda kujifurahisha nafsi hawajarudi kwenye familia zao, huku mke wa ndoa anateseka na watoto wanateseka. Dhambi ya mtu mmoja inaleta maumivu kwa familia. Majuzi nilikuwa na mtu mmoja, mama mmoja kaniambia, "Pastor, sijui nikuite mwanangu au nikuite mdogo wangu." Nikamwambia, "Mama, vyovyote vile." Akaniambia, "Pastor, nina miaka 20 mume wangu hayupo, ameshapopoa dogo dogo, miaka 20." Anasema, "Pastor, nimetembea miaka 20 kama mjane na nikashangaa kwenye mgawanyiko, haendi kwenye walio na ndoa, anaenda kwenye wagane na wajane." Kidogo machozi yanitoke. Lakini mume wake yupo. Kosa la mtu mmoja limeleta maumivu kwa familia. Nikamwambia watoto wanaishije? Akaniambia, "Pastor, watoto katika miaka 20 wanaishi hawaeleweki. Maana wanajua baba yupo, mama yupo, lakini baba yao ana mke mwingine." Kosa la mtu mmoja linaleta maumivu na uchungu kwa familia. Wapo pia wamama ambao nao walichepuka kwenda kufurahisha nafsi kama Ahabu, wakijua wanaenda kufurahisha nafsi zao, kumbe wameleta maumivu kwa familia nzima, wameleta maumivu kwa watoto wao, wameleta maumivu kwa wenza wao. Na kama kuna makosa yanayotesa washiriki wa Bwana leo, makosa yanayotendeka kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Vijana mpo, nawaombea, mkiolewa mtulie na wenza wenu, na mliooa mtulie na wenza wenu. Kanyerere, tulia na mkeo. Wapo pia wanawake ambao nao walisema ngoja tuone, wakatoka nje ya ndoa. Matokeo yake wanatesa familia zao, wanatesa watoto, hawaeleweki, hawaeleweki.
Wakienda kwa baba wanakuta mwanamke mwingine, wakienda kwa mama wanakuta ni baba lingine. Baba yenu huyo msalimieni. Wakimwangalia wanasema ni yeye kweli au tumepigwa? Na unaenda kama kufurahisha nafsi yako, lakini unaacha uchungu na maumivu kwa familia. Siku moja nilikuwa nasema nifanye nini katika utumishi wangu ili Bwana anisaidie niongee na wanandoa watulie na wenza wao. Ukisikiliza kesi za wanandoa, kuna wakati unamwambia mtu wa Mungu ili tuliombee, maana uwezo ukalijibu pale pale ni gumu. Huyo mama ungemwambiaje mzee Maika? Miaka 20. 20. Ananiambia mdogo wangu sasa, mimi hebu niambie, mimi ni mjane au nimeolewa? Miaka 20. Lakini jamaa yupo. Lakini hata hivyo hana raha wala hana amani. Unajua dhambi lazima tu ikuweke kwenye engo fulani. Huwezi kuwa na utulivu, huwezi kuwa na amani. Haiwezekani. Yupo. Hata ukikaa naye ukizungumza naye hivi unajua huyu ana stress. Sasa ngoja tu hapa. Kwa hiyo kupitia makosa ya Ahab na kuingiza ibada ya miungu katika Israeli, taifa la Israeli kidogo kidogo likaanza kumwacha Mungu, lakini kwa uhakika kidogo kidogo, kwa miaka mingi ile hofu yao kwa Mungu ikapungua. Wingu la uasi likatanda juu ya Israeli. Wingu la uasi likatanda juu ya Israeli kwa sababu ya dhambi ya Ahabu. Ibada za sanamu, kila mji ukiwa umewekewa ibada ya sanamu na yale mahekalu ya sanamu yale, ibada zikiendelea, lakini asifiwe, asifiwe, lakini asifiwe sio Mungu wa mbinguni, asifiwe Mungu Baali, Mungu ambaye hajitikisi. Kama hiyo haitoshi, Roho ya Nabii inasema anga lilijaa moshi wa sadaka zilizotolewa kafara kwa Mungu Baali. Ibada zinaendelea, lakini anayepewa utukufu ni nani? Baali. Roho ya Nabii inasema hivi, utasoma manuscript 19 ya mwaka 1906, utaisoma hiyo. Inasema hivi, Yezebeli alikuwa na msukumo mkubwa, alikuwa na ushawishi mkubwa juu ya Ahab kuliko Roho wa Mungu. Anasema the influence of Jezebel, ushawishi wa Jezebel was greater than the influence of the Holy Spirit. Na anasema si kwamba mbingu ilikuwa imenyamaza, ilikuwa haizungumzi na Ahab, ilikuwa inazungumza naye, lakini ushawishi wa Ahab ulikuwa ni mkubwa kuliko sauti ya Mungu. Yezebeli akikaa mahali pake, Yezebeli akikaa mahali pake, hata wahubiri wakihubiri namna gani huwezi kuelewa. Manabii wa Bwana waliendelea kuonya, lakini Ahab hakusikia. Aliendelea kumheshimu mke wake. Yezebeli akikaa mahali pake, wahubiri watahubiri, maonyo yatatolewa, lakini huwezi kujitikisa. Kwa hiyo dhambi inapoingia inafunga fahamu. Milango ya fahamu, si ndio? Kiswahili kizuri. Inafunga milango ya fahamu. Dhambi ikiingia, na inaweza ikaingia kwa yeyote, na inaweza ikatumia hata karama ya mtu fulani ndani ya kanisa, akajiinua, karama ikainuka kuliko hofu yake kwa Mungu wake. Karama ikainuka. Hivi mnanielewa vizuri? Karama inaweza ikainuka kuliko Mungu wake. Na kwa sababu gani? Kwa sababu pamoja na uovu unaoendelea, Bwana hajazuia mibaraka kuja kwako.
Biblia inasema nani aliye nani? Aliye mkubwa. Inatufundisha kujifunza nini? Kujifunza mwanafunzi, si ndio? Karama ikiinuka kuliko utumishi, unakuwa bosi ndani ya kanisa. Wachungaji wenzangu, karama ikiinuka kuliko utumishi, unakuwa bosi ndani ya kanisa. Kwa hiyo ukiwa kama tangasi unajua kucheza na TikTok na nani, karama ikiinuka unaanza kumsumbua hata mchungaji, kwa sababu unajua kucheza na nini? Na TikTok. Karama ikiinuka kwako, una kipaji cha kuimbisha, unaweza ukaanza mapozi. Leo siimbishi, tuone sasa atakayeimbisha. Na Bwana anaweza kanyamaza kama haoni. Paulo anasema zama zile za ujinga Bwana alijifanya kama afanyeje? Sasa Bwana akasema now enough is enough. Bwana akasema ngoja nitoe somo kwa Ahabu. Maana walikuwa wanasemaje Waisraeli? Wanasema yani mvua iliyokuwa inanyesha, na roho ya nabii inaelezea vizuri, inasema yani vile vijito vya maji vilivyokuwa vinatiririka, ambapo alikimbilia Eliya kwenye kijito gani kile cha Kerith, anasema vilikuwa vinatiririka maji. Ukiangalia misitu ina kijani, ukiangalia mabonde yako vizuri. Yani wakasema oh, ashukuriwe Mungu Baali. Mungu akasema sasa enough is enough, naenda kufanya jambo, maana kama ni kuonya nimeonya, kama ni manabii kusema wamesema. Ingekuwa ni leo tungesema kama ni wachungaji kuhubiri wamehubiri, kama ni wainjilisti kusema wamesema, lakini bado wamesema mbona tu kwenye uzinzi naendaga narudi salama, hata sijafumaniwa, acha nile maisha. Kumbe Mungu naye ana 40 zake. Waswahili wanasema za mwizi ni ngapi? Mungu naye ana 40 zake. Akamwambia Ahabu, sasa nakuja nikuonyeshe ya kwamba mimi ndiye Mungu wa Israeli na mimi ndiye ambaye naonyeshea mvua. Na anapofanya hivyo hatumi mwingine, anatuma binadamu. Na mara hii akamtuma Eliya. Kama ingekuwa ni Makulu, yani tuichukulie Makulu ndio Israeli. Leo hii Eliya ni nani? Mbona hamsemi jamani? Kwani tumeanza kukwazana? Si hatukwazani? Maana hili si neno la Bwana. Bahati nzuri mimi si msomi gospel, nasoma neno la Bwana. Kwa hiyo ingekuwa ni Eliya wa leo, hii ndio Israeli, kwamba nenda mkaseme nao, ni leo mimi ndo mchungaji wenu, ndo Eliya wa leo. Mimi tu natumika kwa Bwana, kwenye kutia moyo natia, kwenye kuonya naonya, kwenye kukemea nakemea, kwenye kufundisha nafundisha. Maana kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini? Kwa hiyo Eliya akaenda akatokeza mbele ya Ahabu. Wafalme wa Kwanza sura ya 17, akamwambia basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gilead akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Unajua, ukimwambia hivi mtu aliyeshiba atakuelewa? Hawakumuelewa, akasema sisi tulishaachana na Mungu wenu kitambo, tuna bahari na maisha yanafanya nini? Sasa ikawa kama mchezo vile, siku zikaanza kukatika, hakuna maji, hakuna mvua. Roho ya nabii inasema hivi, vile vijito vilivyokuwa vinatiririsha maji ambavyo kama ungevitazama usingeamini ya kwamba iko siku vitakauka, vilikauka. Akasema ule Mabonde uliokuwa umepambwa vizuri, the beauty of that hills, ukakauka. Miaka mingapi? Mitatu. Hapa ni Mungu anatoa somo. Amesema sasa, ili ujue kwamba nilikuwa nakunyeshea mvua hata katika uovu wako, sasa natangaza hukumu ili ujue mimi ni nani. Je, na sisi leo tunasubiri mpaka Bwana asimame atangaze ukame ndipo akili zirudi? Ama inatosha kwa maonyo ya watumishi wa Bwana kurudi katika fahamu zetu? Nasemaje? Neno la Bwana linasema leteni zaka kamili ghalani mwangu, lakini tulivyo jeuri haturudishi. Unajua kutokurudisha maana yake ni nini? Mimi naishi kwa uwezo wangu, yaani mimi najiwezesha. Bwana anasema katika mikutano yangu mitakatifu watu wataketi miguuni pangu siku 7, na ile siku ya 8 ni mkutano makini sana. Lakini ukiwaambia leo watu twendeni tukakilishe neno Bwana, mchungaji, unajua ratiba yangu imebana sana. Of course anyway tutaangalia. Sasa miaka 3.5 mvua hainyeshi, kila kitu kilikauka, kila kitu. Hasira yao ikawa juu ya Eliya, badala ya kuanguka magotini wafanye toba. Unajua dhambi ikikufunga Mungu, unajua Mungu anaweza huwa atupigi sana, anatupiga kidogo. Maana anajua akikupiga sana wewe utaangamia. Ili useme unyanyuke usingizini. Unapotoka usingizini unasema oh, kuna mkono wa mtu. Badala ya kujiuliza ni wapi nilimkosea Bwana wangu, wewe unasema kuna mkono. Unajua ni kwa sababu gani? Baada ya dhambi kuingia, mahusiano nyuma yalivyoharibika yakavuruga mahusiano huko. Yule mwanamke alipofuatwa, alifuatwa kwanza nani? Adamu. Wewe Adamu, wewe umekula tunda ambalo nilikwambia usile. Adamu badala ya kusema ndio au hapana, akaanza kuandika essay. Unajua Adamu huenda alikuwa ni mwana HKL. Anasema ni yule mwanamke ambaye amefanya nini? Jibu ilikuwa ni ndio au hapana. Mwanamke naye anapofuatwa, naye badala ya kusema ndio baba, tumekula, tusamehe, naye anasema ni kale kanyoka kalikuja kakanidanganya. Ukitaka kujua hiyo dhambi tunayo mpaka leo, kutana na wanandoa waliogombana. Ukimsikiliza baba, unaweza ukadhani huyu mama kwa kweli ni kashetani kabisa kanakotembea. Ila ukiachana na baba uende kwa mama, unasema huyu sasa ndo Lucifer na mabawa yake. Hakuna anayesema kwa kweli nimekosa, naomba tu neema ya Kristo iniokoe. Hayupo. Sasa niangalie muda, sije nikakwaza watu na muda. Baada ya miaka 3.5 ya ukame, Eliya ametafutwa kila mahali, na kila waliotumwa wakirudi wanasema hatujamuona, wanaapishwa. Nyie, hiyo ni halali yenu. Kila kundi lilokuja likasema wewe kamwangalie Ngongongale, au hatujamuona Ngongongale, ni yenu. Kamwangalie Msangalale, hatujamuona, hamna, hiyo nayo ni yenu. Baadaye Bwana akasema kajionyeshe tena kwa Ahabu, huenda sensi yake itarudi. Unajua Somo letu linasema sauti hii itakoma. Hicho ndio cha somo letu, sauti hii itakoma. Alipokuja kujionyesha kwa Ahab, wamegawanyika sasa. Maana Ahab amebaki na kajamaa kamoja kaaminifu sana kwa Obadia. Wakasema sasa, hebu twende, wewe nenda huko na mimi nipite huko, tukatafute sehemu ambapo tutanywesha mifugo. Obadia anapotokeza hivi anakutana na Elia. Anasema, bwana wangu. Sema, nipo. Nifikiri nimekufa. Nipo. Ame sasa kamwambie yule bwana wako kwamba niko hai. Sema, Elia, wewe ambaye huwa unapotea, niende nikamwambie kama Roho wa Mungu akikuchukua nisikuone tena, jamaa sasa niua. Na Yezebeli alikuwa anawadili manabii wa Bwana ilivyo. Unajua dhambi ikiingia inakupeleka kushughulikia watumishi wa Mungu. Dhambi ni mbaya mno. Yaani siku tu umeanza kufight na watumishi wa Bwana, ujue dhambi imekushika kiasi ambacho yani hauna hofu tena. Kwa hiyo Ahab na Yezebeli kazi yao ni kutafuta manabii wa Bwana washughulikie, na waliwaua kweli kweli. Kale kajamaa tu ka Obadia ndio kamebaka, yani kalikuwa na roho wa Bwana, akasema kwa kweli nione manabii wa Bwana wanakufa na mimi nawaona. Akasema hawa 100 niachie, 50 waweke pangoni huku na hawa 50 pangoni huku, halafu mimi niwalishe usiku na mchana, kanapeleka maji, kanapeleka chakula. Manabii 50 pango hili, pango lile. Kama mtu kangapi? Katika kipindi ambacho mvua hainyeshi, hamna mavuno. Yaani ukisikia kuna watu wanajitoa kwa Bwana, usifikiri yaani inawezekana. Kipindi cha shida, sio kipindi cha mafanikio, cha shida. A single person analisha watu 100. Kale kajamaa kalivyokuwa kanampenda Mungu na kanapenda watumishi wa Bwana, kalipoishiwa kakaenda kukopa ili watumishi wa Bwana wafanye nini? Halafu bahati mbaya kakafa, akajalipa nini? Deni. Kakamwacha mama na watoto kwenye nini? Kwenye deni. Lakini Mungu alivyo wa ajabu, walivyokutana nabii ni Elisha, walivyokutana nabii Elisha, ile Wafalme wa Pili, yule mama akamwambia nabii wa Bwana, nikutendee nini? Mama akasema, unajua mume wangu alikuwa mwaminifu. Wanaume mkiwa waaminifu, wake zenu watawasifia. Unajua wanawake wanatujua pia kama wewe ni mandonga au ni wanatujua. Na mwanamke akiwa na mwanaume aliyenyooka, unamuona hata mwanamke uso wake unang'aa, hata kama amepaka mafuta ya Mamis au Bodekea, unaona uso wake unafanya nini? Ila kama anapitia moto, atapaka mafuta yote duniani, lakini usoni hayakai. Hapa yapo, hapa hamna. Kwa hiyo yule mama akawa na confidence, anamwambia mtumishi wa Bwana, unajua nilikuwa na mume na yule mume wangu alikuwa anampenda sana Bwana sana. Nabii wa Bwana akamwambia mama, nimekusikia, nikutendee nini? Mama akasema, unajua mume wangu alikufa, hatujalipa deni. Sasa amekuja mdeni wetu, naye atachukua wanangu hawa. Unajua kumtumikia Bwana inalipa nyie, hamjui tu. Inalipa sana. Ila sisi tuna hofu ya siku za mwisho, ya kwamba kesho nitakula. Hata kwenye zaka na sadaka ukiwauliza wengi, unajua aka kamshahara kangu nikikagawa hakagawanyiki kwa mbili. Yaani ni kamshahara tasa, kanagawanyika kwa moja na kwa yenyewe. Ndio maana unaona pastor kwenye zaka huwa anaonekana onekana, lakini kamshahara haka huyo hajajiweka mazima mazima katika mikono ya Bwana. Siku ukijiweka mazima mazima, kesho yako ni nzuri mno, nzuri sana.
Bwana, kutafuta excuse. Wewe ndiye unayetaabisha Israeli. Yaani kama aliyetaabisha Israeli, yaani kwa neno lake alifunga mvua miaka 3.5 kwa neno lake, na umekutana naye aliyeifunga mvua. Si umwambie Bwana, niko miguuni pako, lakini usinikanyage. Lakini badala yake wewe anamwambia wewe ndiye unayetaabisha Israeli. Na nilikuwa nasoma roho ya nabii inasema hivi, katika kipindi cha Eliya ilihitajika mtu ambaye ana sura ngumu, mtu asiyekata tamaa, maana alikuwa anahubiria watu ambao mioyo yao haijatakasika, unsanctified hearts, ambayo hiyo mioyo ambayo haijatakasika inatafuta ubaya kwa watumishi wa Bwana, haitafuti kutubu, haitafuti kumrudia Bwana, inatafuta ubaya kwa watumishi wa Bwana. Kwa hiyo na hata leo nikikemea tabia fulani kanisani, badala ya watu kurudi kwenye utaratibu wa Mungu, wanaweza wakaanzisha vita na mchungaji. Hivi kwani wanamhamisha lini? Badala ya watu kurudi kwenye standard. Unajua Mungu ana standard zake. Yaani Mungu wa mbinguni ana standard vyake, ana standard zake. Kuvaa tu kuna standard ya Mungu. Muonekano kwa Mungu ana standard zake. Maana anasema hivi, watu ambao wamempokea Kristo kweli kweli, mienendo yao kamwe haitakubaliana na ulimwengu. Kamwe haiwezi kukubaliana na ulimwengu. Ila Yezebeli akikaa vizuri, mpira unachukua nafasi kubwa kuliko nafasi ya Bwana. Leo anacheza nani? Nani? Najua hamrudi kwenye ibada ya jioni. Na tukihubiri hivi, watu wakasema mchungaji bwana, mchungaji, unajua mchungaji bwana. Unajua mchungaji alipita na wakati huyu. Angejua mpira ulivyo mzuri. Lakini angalia mpira unaochezwa siku ya ibada, watu wanavyoikimbia ibada kwenda kwenye vibanda umiza. Yezebeli ameweka Baali katika ufalme wa Ahabu. Kwa hiyo Yezebeli amekuwa na msukumo mkubwa, ana ushawishi mkubwa kuliko Bwana. Kutana na mama ambaye anakimbizana na mitindo ya ulimwengu. Kutana naye, mhubirie. Anaweza kukwambia wewe ndiye unayetaabisha Israeli. Anayekimbizana na mitindo mama. Mungu ana viwango vyake Bwana. Kutana na mama ambaye ana miaka 40 lakini anataka aishi kama na miaka 22. Wamama nawapenda sana. Sina ubaya na nyinyi. Nawapenda mno. Na mimi kwetu ni mtoto wa mwisho. Mama alikuwa ananipenda sana, hata sasa ananipenda. Kwa hiyo mama nawapenda mno. Kutana na mama ambaye anakimbizana na ulimwengu, kutana naye. Siku ya Sabato amekuvalia sketi ndefu mpaka hapa. Kutana naye Jumatano Machinga Complex. Kutana naye. Haambiliki. Umkute amepiga mchuchumeo, sketi ya hapa na gauni iliyoacha nyonyo hapa, halafu ameweka Brazilian hair kichwani. Bwana ana viwango vyake. Bwana ana standardi zake. Na kama sisi tu wa Bwana kamwe hatutakubaliana na ulimwengu. Warumi 12 fungu la kwanza na la pili anasema, wala msifuatishe namna ya ulimwengu ya dunia hii, Kwenye makambi tudhihirishe chakula cha uzima. Acheni mambo mengine yote, njoni kwenye makambi. Njoni kwenye makambi. Na ukifika kwenye makambi, tulia. Jifunze neno la Bwana. Na wale vijana mnaotafuta wachumba kwenye makambi, usisumbue mtu, tulia. Maana tunahubiria wengine, wewe uko busy una chat. Tunaonana saa ngapi? Kwenye makambi kuna mawili, kuna kuchota baraka na kuchota laana. Ile mikutano ni mtakatifu sana. Roho inasema Roho Mtakatifu ndio huzuru katika mikutano ile. Sasa katika utakatifu ule, wakati mbingu ina makusudi na watu wake, halafu wewe unamtoa mtu katika uwepo wa Bwana na kuonya mbele, usije ukasema hukujua. Bwana Yesu asifiwe. Sauti hii itakoma. Leo Bwana amezungumza nasi kwa staili hii. Wito ni huu: turudi katika mapito ya zamani. Warumi sura ya kwanza ya 6, mchungaji alitusomea akasema, je, tuzidi kutenda dhambi ili neema iongezeke? Tuzidi kuwa wazinifu ili neema iongezeke? Na vijana nawapenda vijana, mnaniangusha. Hebu mnisikilize. Na hata sura nimebadilika sasa. Naongea kwa uchungu mwingi na masikitiko mengi. Vijana mnaniangusha. Niishie hapo au niendelee? Paulo anauliza, je, tuzidi kutenda dhambi ili neema izidi kuongezeka? Ile mtatu. Hata hivyo Mungu anajua mimi mdhaifu. Mtatu. Likanisa la Bwana linachafuka kwa sababu ya uzinzi na uasherati unaoendelea kanisani. Zamani tulikuwa na sifa njema kwa mataifa, Wasabato, Wasabato, Wasabato Bwana. Siku hizi ukiingia mtandaoni wanasema Wasabato wa siku hizi ilikuwa ni zamani. Kwa nini? Tumeshusha viwango vyetu. Tumeacha viwango vya Mwenyezi Mungu. Ukikaa na vijana nikauliza, mbona huo kwanza sijaona? Mwambie mimi mbona nawaona? Pale kuna Rahabu, kuna yule na yule mwingine. Pastor bado nipa kwanza. Kumbe anajua uharibifu na uozo unaoendelea. Na waonyeni mbele kwa upendo mwingi, nawapenda sana. Muishinde hiyo dhambi. Fungu la pili anasema la hasha, sisi tulioifia nini dhambi, tutadumuje tena kuishi katika dhambi? Kwa nini tuibe? Kwa nini tuzini? Kwa nini tuseme uongo? Kwa nini tusengenye? Kwa nini tugombanishe watu wakati tuliifia dhambi, wakati tukibatizwa katika maji? Kwa nini tuendelee tena kutenda dhambi? Kwa nini? Tito anasema neema imefunuliwa kwa watu wote, nayo yatufundisha kukataa nini? Mabaya. Wito wangu mchana wa leo, Bwana tusaidie turudi katika viwango vyetu kama usafiri wa kwenda mbinguni. Wangapi wanaosema Bwana nisaidie, nisaidie mimi nisiwe kama Ahab aliyekuwa anatafuta vikwazo, bali mimi nione nilipoanguka nikasimame sawa sawa na neno lako. Wanaosema hivyo, je, mwaweza kusimama tunapoimba wimbo ule?